Mwisho tumkumbusha Sheikh Mziwanda kwamba sasa haya tuliokosoa kwenye sautia zetu, imma ukubali kwamba sisi tupo katika haki pale tulipokosoa na utarajaa, au kama si hivyo hembu twakuomba simama pale barazani, sababu unasema wewe ni mwanaume unaongea barazani. Simama pale barazani, jibu hoja hizi, tetea haya ambayo sisi tumekukosoa kwanza, kwa sababu wewe ulizungumza mbele za watu barazani. Sasa rudi barazani, simama barazani, haya tuliokosoa sema kwamba umekosoa lakini bado umekosea, haki ni hii na uliokuwa nao ni batili. Kama hukufanya hivyo, basi wewe ni mwongo na ni mpotoshaji, wahitajika kutaraja au endelea na kibri ulichokuwa nacho. Ukisimama kuyatetea haya, simama utetee kwa hoja tukusikie, kwa sababu ushazungumza. Na kama utaona umekosea, ukitaraja haya tuliyosema, sisi sasa tuko tayari kufanya mjadala na wewe. Haya ndio majawabu yangu sasa. Mmenisikia mlivyosema? Haya tulomkosoa kwa sababu yeye alizungumza mbele za watu barazani, sisi tukazungumza uwani, au alisema jikoni, na sisi tunajua kabisa anayezungumza jikoni hana nguvu kuliko anavyozungumza barazani, sababu anazungumza barazani ni wanaume kina baba. Sasa rudi barazani, tetea haya kwamba bwana Abu Khawla, mimi nilisema madhhabu salafi ilianzishwa karne ya 4 kweli kwa dalili 1 2 3. Mimi nilisema kwamba wale as-salafiyun walikuwa ni mutashaddiduna katika furuu, na mfano niloutoa ni mfano wa sigara. Walikuwa wanasema kila anavuta sigara ni mshirikina. Kwa hoja hii maneno ni haya, mwanachuoni haya. Mimi nilizungumza kwamba la inkara fi masail al-khilaf, ilipa tulimkosoa kule, ndio nilisema hivyo, si ndio? Kwa hiyo wewe sema, sisi tukasema hapana, hii kaida sio musallama, haichukuliwi kama ilivyo, lazima ueleze masala gani ya khilafia ambayo mtu hapingwi au hakosolewi, yale ambayo ndani yake yajuzu khilaf, khilafu ni mu'tabar ndani yake, hayo ndo mtu hakosolewi wala hapingwi. Lakini pia ataelezewa kwamba upande wako bwana hoja yako ni dhaifu, sahihi ni hii. Lakini masala ambayo khilafu yake ni tadadi, watu wanapingana, watu wanakosoana, na tukazungumza maneno ya Imamu Shaukani, hii kaida imekuwa ndio njia ya watu wa bid'a kuzieneza bid'a zao na kuzipublish kwa watu. Haya pia tuliyazungumza. Simama, sema bwana, hii kaida ni hivi hivi, ni musallama kama nyinyi ambavyo mwaizungumza mbele za watu, katika kuonyesha hizo bid'a zenu zisipingwe kwa sababu ni masala khilafia. Simama. Tumekosoa katika dalili za ujumla mnazotumia mbalimbali katika kujuzisha au kuonyesha kufaa bid'a zenu. Tumekosoa kwa ilmu. Sio tunaona ni ilmu, wewe unaona kama si ilmu, sasa kosoa na wewe. Aya mnazozitumia, hadithi au waladin salih yad'u lahu, kisa cha Anjasha, kisa cha Wahabeshi, kisa cha Hasan ibn Thabit kuyasoma mashairi na mengineo. Haya sisi kwa ujumla tumekosoa. Simama, imma kama unaona sisi tumepotosha, hebu tetea kwa hoja, kwa maneno ya wanawazuoni kwenye vitabu, tuonyeshe vitabu. Na wenyewe kule wanasema no research no right to speak. Huna research usizungumze. Kama una research tuonyeshe kitabu fulani, ukurasa fulani. Sisi ndo tunavyozungumza hivyo, tunayataja maneno ya wanawachuoni. Wewe Sheikh Muharram si mwanawachuoni, si alimu wewe. Labda utuambie kwamba wewe sasa ni alimu mujtahidu, nawe waweza kufanya istinbat kwa nafsi yako. Tuambie, simama useme. Kama si hivyo, hembu jibu haya ambayo sisi tumekosoa kwa kujitetea kwa hoja na ilmu. Kama wewe umekosea, simama utaraja. Ukitaraja, ukikiri kwamba ulikosea, ukikiri kwamba ulikosea, sisi tutakuwa tayari kufanya mdahalo na wewe, na namba ya simu ulioitoa